Kusikiliza uchambuzi wa kitabu hiki cha Takadini. Tumefanya nini? Bila shaka ni swali la kujiuliza, mpendwa msikilizaji unayesikiliza. Wanafunzi wa kidato cha tatu, kidato cha nne wajiandae vyema kwa mtihani wao wa kidato cha nne mwakani, wale wa form 3, lakini wale wa kidato cha nne pia kwa mwaka huu wanafanya mtihani wao wa mwisho, wajiandae kwa alama hizi 45. Nikutakie usikilizaji mwema Mtanzania mwenzangu. Usisahau kusubscribe unapopitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata vinavyoendelea. Nitachambua sarufi ya Kiswahili baada ya kumaliza uchambuzi.
Maisha mapya ya Sekai. Anaingia katika kijiji cha Mtemi Masasa, huko anakutana na wazee, anapokelewa, lakini napo kwa shida.
Utamaduni. Tunahitaji kupata watu kwenye jamii kama kina Sekai ambao wana uwezo wa kutumia ujasiri wao kupinga mila na desturi, kupinga katika Mume wangu, ukurasa wa 47. Tendai anaolewa na Mtemi Masasa ambaye ana umri mkubwa kama baba yake. Sasa kwa namna hiyo ni kwamba kuozesha watoto katika umri mdogo nao ni kosa. Tunapaswa kupiga vita wote, si kuliachia swala hili katika Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ama kuachia watu wachache peke yao, bali lipigwe vita kuoa watoto wadogo.
kwa sababu ya mila potofu. Anaamua kusambaratisha ndoa yake kwa sababu ya mtoto mlemavu. Mara nyingine.